Dada, mimi nimekuja kusikiza wito wako, ila pia nimekuja kumwombea radhi binti yetu. Naomba umsamehe, kwa maana wale ndio watoto wetu na hatuna jinsi.
Yaani haki ya Mungu mimi hata sina la kusema. Itabidi tu nikubali kwa sababu sisi wote ndo wazazi. Lakini alichokifanya mwanao sijakipenda hata kidogo. Oliva kuniambia mimi koma. Shika adabu yako. Oliva kunikomesha mimi. Anakuja nyumbani kwangu, anamchukua mwanangu, anamtorosha mwali. Hivyo kweli desturi nzuri aliyoifanya mtoto wako? Ananitukana. Koma kabisa. Mimi nikome.
Ndio maana nimekuomba radhi dada, na wale ni watoto wetu na wewe ni mkubwa. Kwa hiyo naomba ukunjue nafsi, ukinisamee mimi nikiwa kama ndugu yako na yule ni mtoto wetu, maana ni fedhea. Mimi mwenyewe naona aibu.
Yaani haya yote yanasababishwa na sisi wenyewe wazazi. Kwa sababu gani? Inatakiwa mtoto ukishamuona kasogea kidogo, umweke ndani, achezwe. Sasa mwenzie mimi nishamweka ndani, nataka nimcheze, anakuja anamchukua. Jitahidi na wewe umchukue mwanao umweke ndani. Yaani wapate mkole, uwatoke usungo. Watoto hawasikii, wanazurura ovyo, hawaeleweki.
Nimekuelewa dada. Na hata hivyo upande wa kwa babake walikuwa wanataka kumcheza. Ila kutokana na mimi tu na ule ukaribu wa kukaa na binti yangu siwezi kukaa naye mbali. Ndio maana yote haya yanatokea. Ila nitajitahidi tu ili nimpeleke akachezwe, hii fedhea itutoke hapa mtaani. Tena nitampeleka mbali huko kijijini kwao Songwe kuliko kuendelea kunizalilisha hapa mtaani.
Hapo hilo limeisha. Kilichobakia nataka nimuone dada wa yule panya mwingine yule. Wanaojiona wao FBF sijui FF, kumbe wao wasungo tu, hawajui lolote.
Dada bwana, sio hivyo, ni BFF.
Hiyo tena watajua wenyewe. Kama BFF, kama FFB watajua wenyewe. Mimi ninachokitaka nimuone, nimwambie waweke ndani wawacheze, watoke usungo.
Sawa dada, mimi nimekuelewa ndugu yangu na asante kwa kunisikiliza.
Kaka, nimeenda lakini sikumkuta. Alafu kwani umeshindwa kumzuia kaka?
Kikweli bro, sikutarajia kabisa kama ataondoka. Maana wakati narudi tena ili nijue kama umerudi au la, nilimkuta shemeji akiwa analia sana tena sana. Hivyo nilivyotoka pale ndo ikawa kama bahati kukutana na wewe. Ndio maana nikakwambia uwahi nyumbani kabla sijakuuliza chochote.
Da, najuta kaka. Yaani hata sielewi. Na sijui hata imekuwaje mpaka kaondoka.
Ila kuna kitu bado kinanitatiza.
Kitu gani hiko?
Kipindi nafika pale kuna binti nilimkuta anaongea na shemeji. Na alivyoniona tu akaondoka tena kwa haraka.
Binti?
We naye, asa wewe badilisha nini gauni la chuichui? Wakati ile ndo linalokupendezaga sasa.
Sio kazi yako, acha unao. We mtu aliyopendeza ukimwona unamjua. Vipi kwanza ulimkuta?
Ndio ndugu yangu nilimkuta. Lakini bado kidogo tu kazi iwe ngumu. Nilijikuta namuonea imani. Maana si kwa ile mimba ambayo anayo. Alafu kingine nikafikiria yale maneno ambayo nitakayompa na ile mimba sitatoka. Ila mume anauma udugu.
Uma kijiko. Sasa hapa kujisemea udugu wangu Oliva shebegele. He, mume naye na ninatamba naye mjini.
Huruma lakini.
Huruma? Huruma ya nini? Kwanza huruma sio malezi. Alafu hamna aliyekuona huko?
Hakuna aliyenikuta.
Ila dada ukinuna unakuwa mzuri hatari.
Unajishaua eh? Au ni yako nikupiga afu ukasema kwa mamako, si ndio?
Hii dada, kwani nimekosea wapi? Au kisa nakwambia ukinuna unakuwa mzuri?
Mzuri ukimwona unamjua.
Si kama wewe dada. Tena hata nikikutana na shemeji yangu Mwando, ananiambia msalimie dada yako kisura mzuri mzuri.
Unakumbuka kauli yangu ya kwanza nilikwambia nini?
Eh, nakumbuka. Uliniambia najishaua, utanibonda niende kumwambia mama.
Na nitakubonda kweli na hakikisha natoa hilo chogo lako kama mwiko.
Hii dada, mwangalie na mwenyewe sura kaa fesi.
Wewe.
Halo. Salama za huko? Nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba kesho namleta Oliver mapema sana. Haya kwako. Ninachojua mimi kesho na mapema namleta Oliver.
Ah, nilikuwa sina jinsi. Najua ni maumivu ndani yake. Ila vitani usimuonee huruma adui.
Wacha we, mama mipango yo, mzee wa andazi 2000. Unyama?
Unyama tu. Vipi? Ulifanikiwa kumpata huyo Oliver?
Bado.
Ila soon mambo yatakuwa fresh kwa sababu mpira ndo kwanza kipindi cha kwanza. Alafu mpira katikati unachezwa dakika 90. Nikirudi kipindi cha pili, mashuti yote nitakayopiga lazima nihakikishe nakaa kwenye nyavu. Oya, ile gusa achia twende kwao, mtu lazima akubali. Alafu ile akishalamba asali unaitaka lazima aanze kung'ang'ania yani kama ruba. Alafu mdoo ile muuni, toto la Kizigua, toto la Handeni, mdoo mimi nitakuwa nalinga tu mwenyewe, kwa sababu pale inakuwa kama vile nawekeza pesa zangu zote, atakuwa anarudishia. Atakuja Mwando, unajua nini? Mimi bwana, mimi sitaki chochote sasa hivi kwako. Mimi nitaomba fresh ina noma. Alafu mimi sukari yao hapo nitakuwa nawaambia kabisa, wewe asali hii ya kwako muda wote utakojisikia. Kwa zile pesa zangu zote nitakuwa narudishia. Watu kwa sasa hivi wanakuwa wanaona kama vile chizi ambaye nimepagawa, ila mlamba lips nakuwa naelewa nini ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo nitakuwa namuonyesha vitu fulani vya Bombay. So unajua vipi tena mama mipango, mbona umesizi? Unaacha kunisikiliza toto la Kizigua la kutokea Bombay. Natoa voko fulani hivi za kumtoa nyoka pangoni. Alafu